Much, nafsi lazima ipotee. Damu ya babu yangu iliishi vijotini toka kale, iligonga dunia nzima, imwage damu ya kisasi cha babu.
Kisasi.
Kisasi hawaelewani, kisasi, kisasi na madhabahuni
Karibuni sana kwa zangu.
Asante sana.
Kama mlivyosema, leo ni siku ya kutoa kafara. Leo lazima tuwe damu. Inabidi tumfuate mchungaji. Au mnasemaje?
hewani, kisasi, kisasi na madhabahuni, kisasi cha damu.
Joshua mwanangu, Joshua mwanangu, Joshua mwanangu. Joshua mwanangu, Joshua mwanangu, Joshua mwanangu. Amka ukaombe, amka ukaombe, amka ukaombe.
Mungu wangu, sawa na maagizo yako, naomba rehema kwa ajili ya kijana Emma ukapata.
Wakubwa zangu, kama mnavyomuona
Msamehe Bwana alivyowaza vibaya, alivyotembea vibaya, umtakase, bado ni kijana unayehitajika kwa ajili ya kazi yako, na mweke mikononi mwako e Bwana. Tazama wakati huu, Mungu wa majeshi, naenda kuomba pia kwa ajili ya utakaso, umsafishe kwa damu katika jina la Yesu.
Sawa mkuu.
Natuma damu ya Yesu iliyofanyika ukombozi kwa ajili ya kijana wangu Emma mahali alipo, na achilia hiyo nguvu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ikapate kumwokoa, hiyo damu ikapate kumponya, hiyo damu ikapate kuangamiza hizo roho ambazo zinasimama kwa ajili ya kumuwinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Joshua ashaanza kufanya mambo yake.
Na mkomboa tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu, maadui wanaosimama kwa ajili yake kuleta mateso, kuleta masumbufu, naenda kuachilia damu ya Yesu ikapate kumwokoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wakubwa zangu, mnaona Pastor Joshua ameshaanza yake,
Natamka uzima ndani yake, natamka kufunguliwa ndani yake katika jina la Yesu.
hivyo tuondoke.
Maadui wote na Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtetee Bwana, mwokoe kwa damu yako, naamini utamlinda na kumtunza. Kwa damu yako naamini utamlinda na kumtunza. Amen.
Yes. Karibu.
Asante.
Ah, Nixon.
Ambie baba.
Karibu bwana.
Asante sana baba.
Namna.
Kwema lakini.
Kwema.
Asante sana bwana. Upo ndugu yangu?
Mipo.
Da.
Karibu keti.
Asante sana isee.
Yeah.
Za hapa bwana.
Safi.
Mambo yanaendaje bwana?
Ah, mambo kama mnavyoniona.
Sawa sawa.
Mimi nimetulia. Naona ndugu zangu, rafiki zangu wa dhati, naona mmenitenga.
Hapana, usiseme hivyo.
Yaani baada ya tukio tu la harusi nikaona nyote hamtaki hata kuja kuniona.
Unajua hapana.
Au majukumu mengi.
Hapana, sio. Hapana, sio hivyo ndugu yangu. Unajua hilo naloliwaza halina ukweli ndani yake. Ila si unajua tena mihangaiko ya hapa na pale ndugu yangu. Pita kushoto kulia ili kutafuta riziki ya familia na nini. Mambo mengi ndugu yangu. Kwa hiyo siwaze kusema labda tumekutenga, tumekukimbia. Hapana, usiwe na mawazo hayo. Mambo mengi tu.
We kama ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Na unajua matatizo nilionayo na shida inayotokea. Jamii nzima hainielewi, wazazi wangu, kila mtu hanielewi. Lakini Nixon rafiki yangu nilikuwa nakutegemea. Tumekuwa wote hata katika maandalizi ya harusi naona ulijitoa sana. Sijajua kama ilikuwa ni unafiki au kwa sababu haiwezekani itokee jambo kama lile kanisani alafu rafiki yangu.
Mimi na wewe bwana tumefahamiana siku nyingi sana.
Ya, tangu totoni tumecheza wote.
Na tumeheshimiana, tumefanya vitu vingi sana.
Ya.
Na ujio wangu mimi kuja kwako, maana ujio wangu na vingi. Ushai kuona wapi mtu anajiwezesha kanisani ndugu yangu? Vitu vingine nitakuwa uangalie
Hapo ndo tunapata kweli.
kilichotokea kanisani. Sidhani ni swala la kitotototo vile.
Nichunguze. Nichunguze.
Chunguza kwa umakini, hapo ndo utapata ukweli.
Martha!
Sasa sio uchunguze sasa hivi, utachunguza kwa muda wako sasa ndugu yangu. Masuala ya wanaume ya wanaume tu. Masuala ya wanawake ya kazi gani? Nimekuambia uchunguze.
Martha!
Yaani hapo ndipo unapoharibu.
Come dear. Nichunguze.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe masuala ya wanawake achana nayo. Shemeji.
Karibu.
Asante sana shemeji.
Baby.
Karibu sana.
Asante bwana.
Okay. Wait, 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 wait. Kaa hapo hapo. Baby, shemeji yako hapo ana jambo. Nixon.
Emma.
Relax. Umeniambia nichunguze. Nina mambo mengi ya kufanya. Nina mambo mengi ya kufanya. Sina muda wa kuchunguza. Muhusika ni huyu hapo unayemzungumzia?
Lakini sasa Emma,
No, nakuuliza swali, unazungumzia kuhusu huyu au sio huyu atoke?
unajua unashindwa kunielewa.
Nixon, naomba jibu. Unamzungumzia huyu au sio huyu?
Wewe unashindwa kunielewa, unashindwa kunielewa.
Kwani kuna nini?
Sio huyu.
Wewe unashindwa kunielewa, wewe unanielewa katika engo tofauti. Hem, fanya kitu kimoja. Sawa bwana. Mimi nataka tuzungumze mimi na wewe.
Sawa, tutazungumza. Ni huyu au sio huyu?
Baby, shida nini?
Emma.
Shem, kwani shida nini?
Hamna shida shemeji, mambo madogo.
Kwa lugha nyingine hauna uhakika na unachokizungumza.
Uhakika yani
Ndio maana mimi nikasema wewe huna akili. Akili zako zote ziko kwenye hizo nywele hapo.
unajua, sikiza nikwambie. Hata dhahabu inachimbwa chini kwenye udongo unajua, na kati maji machafu yenyewe tunamwaga chini unajua. Dhahabu inachukuliwa chini.
Sawa.
Na choo kinachimbwa kinaelekezwa chini.
Nixon, naomba unisikilize.
Nielewe basi ndugu yangu.
Achana na familia yangu.
Baby, kwani nini?
Nixon, achana na familia yangu. Na kama umekuja kimbea mbea, umbea ni kwa wanawake. Wewe ni mwanaume.
Nimekuwa hivyo tena ndugu yangu. Yamekuwa hayo tena.
Ah, mimi nimekwambia. Kama umekuja kimbea mbea, huo umbea peleka huko mitaani. Unapokuja kwangu, ongea logic. Nilikuwa nakuheshimu sana na hakuna rafiki nilikuwa namheshimu kama wewe.
Ama kweli.
Hebu
Lakini kwa upumbavu kama huo utaivunja heshima yako yote.
Emma, yanatoka wapi haya?
Hey.
nini shida?
Baby, listen.
Mbona kama mnagombana, nini shida kwani?
Yanatoka wapi tena haya?
Baby, si unaniamini? Hmm? Okay. Nenda kwanza. Sawa. Endelea na shughuli zako.
Haya, sawa.
Emma. Unajua mambo mengine huwa unaangalia.
Simama.
Kwa umefikia kunifukuza. Odi. Odi mama.
Karibu, karibu.
Mama shikamoo.
Maraba. Eh? Hebu nipe habari, maraba.
Mama shikamoo. Yaliyonikuta mama ni hatari.
Eh.
Yaani nimeamini kuwa sio vichaa wote unaowaona wachafu wanapenda kuwa wachafu. Ila ni ufahamu wao wa akili umefungwa, ndio maana wanaonekana wachafu mama.
Mwanangu, mbona unazunguka?
Yaani
Eh.
Emma yani amekuwa kama kichaa, hajielewi, hatambui. Mimi nimefika pale mama. Yaani sasa hivi ni yani nilipofika hapa nimetoka kwake. Kanifukuza, kaniambia wewe ondoka, yani kakataa kabisa maongezi yangu, nimezunguka kushoto kulia kumuelewesha. Yaani leo hii Emma wakunifukuza mimi mama.
Kakufukuza?
Mama nikaamini siku zote wanasema sio kila wale tunayoiona ina pesa. Zingine wanatunzia vitambulisho, ndio sawa na Emma. Uaminifu wote siku zote tunaaminiana. Kumbe imani imeshatoka, haniamini kabisa mpaka nifukuza.
Hebu punguza, punguza kwanza. Eh? Oh. Punguza, nenda kituo kwa kituo. Kakufukuzaje?
Mama mimi nimefika kwa Emma. Nikampa mifano hai mingi tu kuhusiana na maisha na nini tulikotoka. Nikamwambia bana, huu mke wako mchunguze, we kama mtu mzima mchunguze. Nilipomwambia vile ananiuliza, unimchunguze nini? Nikamwambia mtu mzima jiongeze, ukiambia wewe ndio uangalie. Sasa baada ya kumwambia hivyo, nikamwambia mama, akanibana na maswali.
Sasa
Nikamwambia mkeo mchawi. Eti kamuita mwanamke mbele yangu pale.
sikiliza. Kama kakufukuza wewe, basi nitamtuma mjomba wake aende. Na penyewe nione nitapata jibu gani.
Asa haina shida mama, ila imeniumiza sana.
Eh? Pole sana.
Sawa, haina shida mama, ngoja niendelee na majukumu, lakini yaani imenitachi sana mama.
Pole.
Haina shida mama yangu.
Haya sawa.
Sawa sawa. Labda mjomba atamuelewa.
Nakuona pastor huko mawindoni unanyatanyata tu kama kware ambaye yuko katika shamba la karanga. Kulikoni? Unamtafuta kondoo wako?
Hapana, sio kilichonileta mahali hapa. Tungepata muda tuingie hata ndani tuzungumze mimi na wewe Emma, kijana wangu.
Wow. Umemisi. Umemisi. Anyway, pastor, karibu sana.
Niseme hivi Emma, mimi ni mtumishi wa Mungu na nipo kwa ajili ya kulea. Ndio kusudi ambao Mungu amenileta hapa, na pengine vipo vingi vya rohoni ambao Mungu anazidi kunielekeza kwa ajili ya kundi alilonipa. Pengine tungekaa ndani na kutulia, tungeweza tukaongea.
Sasa pastor, hilo swala kukaa ndani na kutulia unang'ang'ana. Yaani kuna nini ndani? Kwani hapa siwezi kusikiliza? Au ndani bila kuona yeye kondoo wako huwezi zungumza chochote?
Sawa kijana wangu.
Nimesema kwamba karibu hapa hapa zungumza, mimi nakusikiliza, lakini swala kuona kondoo wako utaona kwa ajili yako.
Najua unaweza ukafikiria mambo magumu unayoyajua wewe, lakini hivi vitu vinahitaji kuwa katika hali ya roho. Ndio maana maandiko yanasema walio wa mwili wanayaona katika mwili na walio wa roho wanayaona yaliyo ya rohoni. Ndio maana nimekuja mahali hapa angalau tuongee, angalau ujapo hata yale macho ya rohoni upate kuona nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata wakati ule Eliya alipoona kuna maadui wengi wanakuja katika hali ya mwili, aliona katika hali ya rohoni kuna wengi walio upande wake, jeshi kubwa lililomzunguka katika upande wake katika hali ya roho linalopigana na maadui zake. Kwa hiyo pengine na wewe katika hali ya mwili unaweza ukaona kuna mambo ambayo hayako sawa, lakini ukipata yale macho ya rohoni unaweza ukajua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Sasa huyo ni Eliya au huyo ni Emma?
Nakupa mfano huu ujue ya kwamba pengine katika vita vya rohoni bado hujaona, macho yako na yatiwe nuru mwanangu, yapate kuona nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana nikaomba nafasi hii, tukikaa tukatulia, pengine tunaweza tukafanya hata maombi katika hali ya rohoni, ili tuite uwepo wa kimungu zaidi ufunguliwe. Ndugu yangu,
Kwa unataka ndani tena? Umeng'ang'ana tu.
ndani ni mahali palipotulia,
Okay, unahisi kwamba mimi nina faidi. Shika, vaa.
sio kilichonileta na mke wangu mzuri niliyopewa na Bwana. Kilichonileta hapa ni kujaribu kukushauri urejee maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekieli kinasema Mungu apendezwi hata kidogo na mtu ambaye anapotea katika dhambi bila kurejea. Ndio maana akamsihi nabii Ezekieli kwamba waambie watu wangu wageuke, wanigeukie, warejee. Niko hapa ndugu yangu, niko hapa wewe kama mwanangu wa kiroho niliyopewa na Mungu.
Sasa bwana mchungaji, ninakushukuru sana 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 kwa ujio wako. Nakushukuru sana. Ulichonifanyia kanisani kinatosha. Aibu ulionivisha kanisani inatosha. It's enough, pastor. Please. Usiletee shida hapa nyumbani kwangu. Umekoroga ndo harusi yangu kule kanisani. Nimefanya maandalizi makubwa. Kama ulikuwa unajua na tatizo, kipindi naandikisha uchumba, kipindi mpaka ndoa, wewe si ndio uliyepitisha? Ulishindwa nini kuniambia mapema? Mpaka inafikia hatua ile mamilioni yangu yameenda kwa sababu ya harusi, then at the end unaniambia kwamba yule ana matatizo. Kama alikuwa na matatizo usingesema mapema.
Emma,
Wewe una jambo pastor, wewe una jambo.
Emma, hivi ni vita vya kiroho. Hivi ni vita vya kiroho. Ninachokuambia ni jambo ambalo liko kiroho zaidi. Linahitaji mtu kushuka, kukaa chini, kuingia katika maombi ili uweze kuona. Ndio maana nikikwambia katika hali ya kimwili utaweza kuona mimi na nia mbaya na wewe, lakini naomba unielewe kwa ajili ya hili.
Pastor, nimekuelewa. Please, sitaki kukuvunjia heshima wala sitaki watu waweze kukusanyika kwa sababu yako wewe. Unajua una heshima yako na watu wanakuheshimu. Please pastor, kama ninavyokuheshimu, please and please, toa kwato zako hapa, peleka nyumbani kwako. Una mke wako mzuri, mzuri tu, mzuri, lakini unanyatanyata tuangalia. Mtu akiona hata dhani kwamba umestaarabika, mtu mwenye heshima, mtu mwenye upole, mtu mwenye upendo, kumbe ni mbwa ambao ume. Pastor, please, nenda kwako.
Nashukuru.
Nimekusikia na nimekuelewa, lakini toka.
Nataka niseme neno moja ya kwamba adui yako hatoki mbali, bali ni yule ambaye amekuganda kwenye kidole chako cha pete, ambao amekuganda na hataki kukuachia.
Damu ya mwanadamu ni damu si maji,
Kwangu ni kuomba rehema tu kwa Mungu aweze kukupa macho ya kuona ili upate kuona.
ipotee. Damu ya babu yangu iliishi vijotini toka kale, imegonga dunia nzima, imwage damu ya kisasi cha babu. Kisasi, kisasi, mama na mtoto hawaelewani. Damu ya mwanadamu ni damu si maji, nafsi lazima ipotee. Damu ya babu yangu iliishi vijotini toka kale, imegonga dunia nzima, imwage damu ya kisasi cha babu. Kisasi, kisasi, mama na mtoto hawaelewani. Kisasi, kisasi, na madhabahuni kisasi cha damu. Kisasi, kisasi, mama na mtoto hawaelewani.